Nayo taasisi na idara za serikali kwenye miradi ya ujenzi wa barabara zimetakiwa kuwahusisha wananchi kabla ya miradi hiyo kuanza ili kuwepo na taratibu za kukabili dhuluma za kijinsia zinazoweza kujitokeza. Kwenye kongamano la kuwahamasisha wakazi na wazee wa mitaa katika eneo la Mvindeni, kaunti ya Kwale, imebainika kwamba watoto na wanawake huenda wakaathirika. Kulingana na shirika la kijamii la Collaborative Center for Gender and Development, wanawake na watoto hupitia unyanyasaji wa kimwili na uchumi wakati miradi kama hiyo inaendelea. Serikali inapanua barabara kuu ya Likoni kuelekea Lungalunga mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Anza mazungumzo na Kenha. Kenha ndio wanafanya implementation ya huu mradi, na kwa hususan tumeandika barua kwao, tumewajulisha. Ukiangalia kwa awamu ya pili ndio Kwale County kwenye tuko sasa, barabara bado haijaanza, na ndiposa CCGD na BIC kaamua kuhamasisha jamii kutokana na mambo yale tuliweza kuwapata upande wa Kilifi, hususan mambo ya masuala ya watoto, masuala ya mazingira, ili waweze pia kuja na itikadi na mbinu pia zao za Kwale County kuzuia madhara haya.
Unapata kwa kweli kuna hizi dhulma ambazo zinatokea kwa development kama barabara zikijengwa, lakini wale wananchi our report. The reason to why our report ni juu hawajui ni njia gani wanafaa kufuata kuripoti hizi kesi. Tunaweza kuhamasisha jamii kuwaelezea kama ni mtoto amedhulumiwa kwa njia ya kunajisiwa na wale ambao watakuja kujenga hizo barabara, ama kama ni mama ajalipwa, manake wamama wengi unaona wanatengeneza vibanda kule kwa barabara. Tunakuja on board kuwaelezea ni njia gani mwafaka ambao wataweza kupata haki zao.